Niko hapa nilikuwa nimehudhuria mkutano wa waziri wa uwekezaji ambaye ni Angela Kairuki, lakini pia katika kuwasilisha changamoto zetu ambazo zinatukumba katika tasnia hii ya ukopeshaji, imekuwa ni changamoto kwake, changamoto kwa baadhi ya wizara, kwa maana ya kwamba watoa huduma ya ukopeshaji tumekuwa tukilalamikiwa sana na serikali kwa maana ya kwamba hatufuati utaratibu, habari za kwamba tunakopesha wastaafu kwa riba kubwa, lakini pia ikiwa na mambo mengine ambayo yanakuwa lukuki. Lakini shida ni kwamba tunapotaka kutoa huduma za mikopo, ili mtu aweze kutoa huduma za mikopo lazima apate kibali na leseni. Bahati nzuri toka mwanzo tulikuwa tunazipata Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini sasa hivi imefikia mahala inaonekana kama vile hatufanye kazi kwa kufuata utaratibu. Lakini pia tunayo changamoto moja ambayo pia serikali inatakiwa itambue kwamba watoa huduma za kifedha hao ndogo ndogo mara nyingi tunapewa kodi namba na Wizara ya Fedha. Kodi namba ile kwa maana ya kwamba ikiwa tumemhudumia mtumishi ili tuweze kumkata mle. Lakini changamoto inayokuja ni kwamba tumekuwa tukipeleka vibali hivi katika halmashauri husika, baadhi ya halmashauri zimekuwa zikikataa kupokea vibali vile ili kusudi tuweze kuwakata wateja wetu hazina. Kwa hiyo inapelekea kuleta changamoto kwa wale wateja wanakuja kuhudumiwa kama kwa mfumo wa ujasiriamali, lakini wakati fulani unakuta ni watumishi ambao tungeweza kuwapeleka hazina wakaweza kukatwa kule hazina moja kwa moja. Kwa hiyo sasa ikumbuke kuwa na swala zima, swala la riba, nadhani riba tunazotoza tunafuata utaratibu halali kabisa ambao wala hatubugudhi kitu chochote wala chombo chochote. Lakini sasa inaonekana watoa huduma ndogo za kifedha ndo wenye changamoto kubwa ambao wanatoza riba kubwa. Si kweli na si jambo la kweli. Hili jambo lichunguzwe kwa utaratibu na lichunguzwe kwa makini ili waweze kuangalia. Na maana yake zimekuwa zikisifiwa hizi benki kwamba benki ndo zinatoa huduma nzuri, lakini ukija kuangalia wao ndo wanakuwa chanzo pia kwa kutoza riba kubwa. Kwa mfano ukija kwenye salary advance unaweza ukapigwa karibu asilimia zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa. Hata unaweza ukapigwa mpaka asilimia 30 kwa mwezi mmoja. Fuatilia hata wateja ambao wanakopa kwenye salary advance. Kwa hiyo jambo hili lisilete taharuki kwa serikali, lisilete taharuki kwa vyombo vya habari kwamba pengine wakopeshaji tuna namna ambayo tunafanya kazi bila kufuata utaratibu. Lakini ikumbuke kwamba katika kazi yoyote ile, katika biashara yoyote ile na katika uwekezaji wote ule, unaweza ukaanzisha biashara na ukafuata utaratibu, lakini wapo watu wengine ambao wanaweza wakajitokeza pembeni wakafanya ile kazi bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania, lakini pia rai yangu kwa wateja wetu na rai yangu kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba ni ombi letu kwamba sisi wakopeshaji, watoa huduma ndogo ndogo za kifedha ambao tunatumia mitaji yetu wenyewe, niombe kwamba sasa watufikirie kwa undani zaidi hii chuki na hizi hasira ambazo wanazo kwa ajili yetu, kwa maana ya kwamba tunatoa huduma bila kufuata utaratibu. Niombe kwamba hizi chuki ziondoke na mawazo haya yaondoke ili tuweze kukaa meza moja, na pale ambapo wataona tunakwenda kinyume na utaratibu tufanye kazi kwa kufuata utaratibu, kwa sababu wengi wao tunafanya kazi kwa kufuata utaratibu. Lakini pia hata chama hiki cha TAMIU ambacho tulikianzisha, moja ya malengo yake ambayo tulikiunda ni kwamba wafanyabiashara tufanye watu tunaotoa huduma ya mikopo tutoe huduma ya mikopo kwa kufuata utaratibu, kwa maana ya kwamba tulipe kodi, leseni zilipwe, wafanyakazi walipiwe NSSF, WCF, huduma zote za kikodi ziweze kulipwa kwa ustahiki. Na ikumbukwe kuwa makampuni yako zaidi ya 300 nchini yanayotoa huduma ya mikopo, lakini pia ndani ya makampuni hayo yameajiri watu zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni waone kwamba tasnia hiyo ukopeshaji namna gani ilivyotoa ajira kwa Watanzania na kwa watu wengi. Kwa hiyo isifike mahala tukanukulika kwa namna moja ama nyingine ambayo inaweza ikaleta taharuki ama kwa wateja, hasa wateja ambao wengine ni watumishi, ambao watumishi hao wamekuwa pengine wengine wakilalamika. Na ukitaka kuzingatia na kufuatilia, hata kama vyombo vya dola vikifuatilia kwamba hawa watu wote wanaokuwa wanalalamika kwamba wanadhulumiwa, wanaonewa, ukiachana na habari za wastaafu, unakuta wengi wao ni watu ambao wanakimbia madeni, wengi wao ni watu ambao wamekopa karibu ya taasisi zaidi ya taasisi mbili. Maana yake unakuta mtu ana nia yake ni kutaka kudhulumu deni, unaona anakimbilia kwa mkuu wa mkoa, anakimbilia kwenye serikali. Niombe serikali tutambue na ituangalie kwa jicho pana, kwa maana ya kwamba sisi nao ni wawekezaji wa nchi hii ambao tunaweza tukafanya kazi kwa kufuata utaratibu, lakini pia ambao tunaweza tukasikilizwa kwa namna moja ama nyingine. Naamini wakati tukiwa ndani, naibu waziri wa fedha amesema wamewahi kutuita wakati wanatunga sheria, wamewahi kutuita wakati wa kanuni, lakini wengi wao hatukupata taarifa yoyote ile, na wengi wao hatukujua chochote kinachoendelea. Sisi tumekuja kuibuka Na kanuni na sheria hizi zimetengenezwa, lakini pia tumekutana na hizi kanuni zimetengenezwa. Tunaposoma zile kanuni tunaona moja kwa moja zinatubana. Sasa tunashindwa kuelewa tasnia hii ya ukopeshaji maana yake inataka kufungwa moja kwa moja ifutwe, na kama ndivyo hivyo, kwa nini wasituruhusu sisi watoa huduma ndogo za kifedha ili basi tufunge ofisi mapema, kwa maana ya kwamba kama ili tuweze kuokoa fedha zetu, kwa sababu taharuki hii inatufanya tunashindwa kufanya biashara, maana yake inashindwa kutuweka huru. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutuangalia kwa jicho pana.